Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kampuni ya ndege Tanzania ATCL imesitisha safari zake za nje ya Tanzania kuanzia kesho kutwa Machi 25 mwaka huu. Taarifa iliyosainiwa na mkurugenzi mtendaji wa ATCL Ladislaus Matindi imesema kusitishwa kwa safari hizo kunatokana na matamko na maagizo yanayotolewa na serikali mbalimbali ambapo safari hizo zilikuwa zikifanyika.
Amesema matamko hayo yanahusisha kufungwa kwa mipaka na kupunguza mwingiliano kwa sababu ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya CORONA.
Naam, tukiachana na ripoti hiyo, shirika la utangazaji nchini TBC na mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF wamesaini mkataba wa makubaliano wa ujenzi wa vituo vitano vya redio katika maeneo mipakani ili kuongeza usikivu wa TBC.
Akizungumza katika hafla ya utiliaji saini, mtendaji mkuu wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Justina Mashiba ameyataja maeneo hayo kuwa ni Kyela, Ngara, Ludewa, Mulimba na Ruangwa. Kwa taarifa hii na nyingine zilizopata kujiri huko Dodoma, tujiunge na mwandishi wetu Alfani Bindi aliyeko katika studio za Dodoma.
Naam, shukrani sana Dar es Salaam. Mtazamaji, unaendelea kuitizama taarifa yetu ya habari na sasa ni Dodoma. Shirika la utangazaji nchini TBC linaendelea na mikakati ya kuboresha usikivu nchini ambapo sasa usikivu unatajwa kufikia 70%. Anet Andrew ana taarifa zaidi.
Mfuko wa mawasiliano kwa wote umetiliana saini mkataba wa makubaliano wenye thamani ya shilingi bilioni 1 kuliwezesha shirika la utangazaji nchini TBC kuboresha usikivu katika mikoa mitano ya mipakani.
Tumekuwa na ushirikiano huo kwa muda mrefu wa kuhakikisha kwamba Watanzania walioko katika maeneo mbalimbali ya nchi wanaweza kupata usikivu wa redio pamoja na television. Kwamba tutaendelea kuhakikisha Watanzania wote bila kujali eneo alipo anasikiliza redio za Tanzania, anapata taarifa za Tanzania, anatumia mitandao ya simu ya Tanzania. Hatutamwacha Mtanzania yoyote bila mawasiliano.
Kuhusu thamani ya fedha zinazotolewa kuakisi uhalisia katika mradi unaotekelezwa, huyu hapa Dr. Ayubu Rioba, mkurugenzi mkuu wa TBC.
Niwahakikishie mtendaji mkuu na watendaji wote wa UCSAF ni kwamba TBC tunajitahidi kuhakikisha kwamba kunakuwa na kitu kinaitwa value for money. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba kwa kweli fedha hii tunayoipata tungeipata wapi? Hivi nani mwingine kwa Tanzania ukiachia bajeti ya serikali anaweza kutupatia TBC bilioni 1? Hakuna. Haijatokea. Kwa hiyo tunaichukulia kwa umakini mkubwa na ni kwamba tunazitumia kuhakikisha kwamba zinaongeza thamani kama nilivyoeleza. Niliingia kukiwa na 54 usikivu asilimia, lakini leo tunaifukuza 70.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mradi huu tutazingatia yale yote ambayo yanatakiwa kuzingatiwa katika ubora, standards, viwango. Sisi mitambo yetu ukienda huwezi kusema mitambo ya Ludewa ni tofauti na ya Dar es Salaam. Hapana. Mitambo yote ni ya serikali.
Moja ya wajumbe wa bodi ya mfuko wa mawasiliano kwa wote anashuhudia namna maboresho ya usikivu yanayofanyika TBC yanavyosaidia kukuza uchumi.
Sisi tumeshuhudia kituo cha utangazaji cha Arusha kimefanyiwa maboresho haya, na wananchi wa pale walishuhudia namna gani kile kituo kimekuwa msaada kwao, kwani kipindi cha nyuma walikuwa wanapata usikivu kutoka wa redio kutoka Kenya na nchi za jirani.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amebainisha kusimamisha shughuli za chama chake zinazohusisha mikusanyiko mikubwa ili kudhibiti kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya CORONA.
Kwa hiyo sisi tutaahirisha shughuli zetu zote hizo za mikusanyiko mikubwa ndani ya chama chetu, na tutashirikiana na Watanzania wenzetu kuchukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana kikamilifu na janga hili la CORONA.
Na waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anakutana na waandishi wa habari jijini Dodoma ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya kilele cha siku ya hali ya hewa duniani.
Usahihi wa utabiri kwa sasa uko katika asilimia 88 na 96, viwango ambavyo ni juu ya viwango vinavyokubalika kimataifa vya asilimia 70. Haya Ni mafanikio makubwa katika kutekeleza sera na mikakati ya serikali ya awamu ya tano.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndio inatufungia ukurasa kutoka hapa Dodoma kwenu Dar es Salaam. Mimi ni Khalfani Binde.
Asante Alfani Binde kutoka huko Dodoma. Tuelekee mkoani Iringa sasa, ambapo mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amerejesha ng'ombe na ardhi ya wananchi ambayo inadaiwa walikuwa wamedhulumiwa na mfanyabiashara David Mwisa maarufu kama Nkurunziza baada ya kuwanyang'anya kwa kutumia nguvu mali hizo.
Mkuu huyo wa mkoa wa Iringa amesema amefanikiwa kurejesha mali hizo baada ya kusuluhisha mgogoro ulioibuka katika mkutano wake wa dharura na wananchi wa kijiji cha Nduli wiki moja iliyopita. Ripoti hiyo ni ya mwandishi wetu Irene Mwakalinga.
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Nduli wiki iliyopita manispaa ya Iringa, kwenye ziara ya mkuu wa mkoa huo kusikiliza kero za wananchi, ikabainika kuwa wananchi karibu 12 wanamtuhumu mfanyabiashara wa nyama aitwaye David Mwisa maarufu kama Nkurunziza kwa kufanya udanganyifu wa kununua ardhi na ng'ombe, lakini halipi fedha hizo.
David Mwisa aliuziwa eneo na marehemu babu heka 20 na hilo shamba lina heka 60.
Aliuziwa eka 20.
Aliuziwa heka 20, katudhulumu heka 40.
Nikasema asante, akasema hata koti lako hilo naomba niwe napigia deki mimi. Nani anasema hivyo? Yeye David Mwisa.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi aliagiza mtuhumiwa huyo kukamatwa na kufikishwa ofisini kwake siku inayofuata ili kujibu tuhuma zinazomkabili.
Sasa hii ni 2004. Leo hawa wanalalamika 2020. Miaka mingapi kamanda? 16. Hawa hawatasahau jambo hili mpaka wanaingia kaburini na watoto wao watakuja kukumbuka.
Huyu ndiye Nkurunziza wa kata ya Nduli ambaye alisababisha wananchi kukosa usingizi baada ya kuwatapeli ng'ombe na mashamba, na hapa anatakiwa kujieleza kilichomsibu.
Sawa, nimekutafuta. Kwa hiyo leo nipe majibu hapa. Nataka majibu hapa.
Baada ya kusikiliza pande zote mbili, mkuu huyo wa mkoa akamwamuru Nkurunziza kurejesha ardhi aliyoitwaa kinyemela kiasi cha eka 60, huku akitakiwa kurejesha ng'ombe 6 aliyowatapeli watu wawili wa kata ya Nduli.
Kwa hiyo hii ya mama, hii ya huku, yote haya hapa kwangu lazima kila mtu apate haki yake. Lazima kila mtu apate haki yake. Hilo shamba la mama umeliuza, halikuwa lako. Ulikuwa unaingia unakuwa mtu kati, unachukua mashamba ya watu unayauza wewe kwa wahusika. Hela unaingiza wewe mfukoni.
Wananchi wakashukuru juhudi za mkuu wa mkoa huo kurejesha mali walizoporwa.
Na inatutatulia matatizo kama hivi. Sikutegemea kama endapo tatizo langu lingeisha, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Namshukuru mkuu wa mkoa, hii mali yangu kwa kweli ilipotea.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Asante sana Irene Mwakalinga kwa ripoti hiyo kutoka kule mkoani Iringa. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Naona wananchi hatimaye wamepata sauti na wamepata mtetezi.
Kikubwa ndio mfano wa viongozi kama hawa ambao unakuta kiongozi anaangalia kilio cha mwananchi na anakitekeleza, anakisha anapata suluhu.
Naam.
Mfano wa kiongozi wa kuigwa.
Na mtazamaji, tugeukie sasa katika habari za mahakamani ambapo wafuasi 15 kati ya 27 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka 7 likiwemo kosa la kufanya mkusanyiko usio halali na kuharibu mali.
Washtakiwa hao ni pamoja na mbunge wa Bunda Esther Bulaya, mbunge wa Kawe Halima Mdee, meya wa Ubungo Boniface Jacob pamoja na diwani wa kata ya Tabata Segerea Patrick Asenga. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Emmanuel Samuel.
Kesi hiyo namba 61 ya mwaka 2020 imesomwa hii leo na waendesha mashtaka wa serikali Renatus Mkude, Mkunde Mshanga na Esther Martin mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi. Wakisoma hati ya mashtaka kwa pamoja, mawakili wa serikali wamedai kuwa Machi 13 mwaka huu washtakiwa hao walikataa kutii amri ya ofisa wa magereza aliyekuwa zamu katika gereza la Segerea la kuwataka kuondoka eneo la magereza. Katika shtaka la pili, wakili mwandamizi wa serikali Mkunde Mshanga amedai kuwa washtakiwa hao kwa pamoja walifanya mkusanyiko usiokuwa halali na kusababisha taharuki kwa wakazi wa eneo hilo. Wakili Mshanga amedai kuwa katika shtaka la tatu, washtakiwa hao kwa pamoja walishirikiana kufanya uharibifu wa mali ya jamhuri katika lango kuu la gereza la Segerea. Shtaka lingine ni kutoa lugha ya kuudhi kwa ofisa wa magereza aliyekuwa zamu na kusababisha uvunjifu wa amani, shtaka linalohusu mtuhumiwa namba 1 Halima Mdee, mshtakiwa namba 2 Esther Bulaya na mshtakiwa namba 4 Boniface Jacob. Katika kosa la shambulio, wakili Martin amedai kuwa mshtakiwa Boniface Jacob kwa makusudi alimchania shati ya ofisa wa magereza Sergeant John akiwa anatimiza majukumu yake. Washtakiwa hao wamekana mashtaka yao na wako nje kwa dhamana, huku wakili mwandamizi wa serikali Renatus Mkude akidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, hivyo kuomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya taratibu zingine. Pia wakili Mkude ameiomba mahakama hiyo kutoa barua ya wito kwa watuhumiwa 12 ambao hawajafika mahakamani hapo wakati shauri hilo lilipotajwa. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 23 mwaka huu kwa ajili ya washtakiwa hao kusomewa maelezo ya awali. Emmanuel Samuel, TBC.
Tugeukie katika miundombinu sasa. Usanifu wa ujenzi wa miundombinu ya barabara za mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam hadi Mbagala unatajwa kuwa moja ya sababu zinazochelewesha mradi huo kukamilika kwa wakati.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema hayo leo baada ya kufanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo unaotarajiwa kuwa miundombinu ya kisasa zaidi. Tupate ripoti yake Darlene Saidi.
Mbagala rangi tatu, moja ya maeneo maarufu jijini Dar es Salaam ambalo baadhi ya wakazi wake hukabiliwa na changamoto kadhaa katika usafiri wa umma.
Asubuhi usafiri shida sana, tunaminyana, wengine wanapanda madirishani.
Ukichelewa kutoka saa 12 ikifika saa 1 gari huwa zinazuiliwa uhasibu ndani ya saa dakika 45 mpaka saa 1:15.
Kifupi ni kikubwa ni miundombinu ya barabara, kwa sababu njia nyingi ambazo Mbagala kama hizi chochoroni hazina lami, yani kinyesha mvua zinajaa madimbwi, kwa magari yote humu yanakuwa foleni moja kwa moja.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema suluhisho la changamoto hizo ni kukamilika kwa wakati kwa mradi wa barabara za mabasi ya mwendo wa haraka.
Kuna mambo mawili makubwa yaliyopelekea uchelewaji wa spidi ambao watu wote tulikuwa tunategemea. La kwanza ni swala la mazingira ya mvua. Sote tunafahamu ya kwamba bado nchi yetu inaendelea kupata mvua. Lakini la pili, kulikuwa na mabadiliko ya design. Mojawapo kuongeza idadi ya vituo vya mwendo kasi na sasa vimefika 29. Matumaini yangu ya kwamba mwezi wa 5 mwanzoni tutaona mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tuna urefu wa kilomita 20.3, lakini pia tuna laini 4, jumla na mwendo kasi zinakuwa laini 6.
Mradi huu utakaogharimu shilingi bilioni 200 hadi kukamilika kwake utahusisha pia ujenzi wa vituo 29 pamoja na madaraja mawili. Darlene Saidi, TBC, Dar es Salaam.
Naam, asante Darlene Saidi kwa taarifa hiyo. Mara nyingi Rais Magufuli amekuwa akionekana zaidi katika kazi. Mara nyingi alikuwa ni mzee wa kazi tu. Na utakutana na Rais Magufuli aidha mara yupo wapi, lakini leo bwana, leo amechukua kidogo taswira tofauti.
Kazi tu.
Leo mzee amekuwa kilabata tu, anazunguka zunguka, anapumzika huko na kule. Hebu tumwangalie kidogo hapa katika baadhi ya hizi picha leo, kama kamera yetu ilivyomnasa leo.
Na tunaeleza ni katika maeneo yenye mawe.
Oh, check your style, check your style yake, check hiyo, check hiyo. Unajua inasaidia pia kufanya mazoezi ya mgongo huku kunyoosha na nini, unaona eh?
Naye ni mtu wa mazoezi. Tunakumbuka zile push up wakati wa kampeni.
Ehe, afu hapo ndio, ehe. Afu hapo anashuka, ameshuka mwenyewe ameruka.
Yuko vizuri.
Cheki anakwenda hapo kwenye mawe mawe huko.
Katika ikulu ya Chamwino hapo Gabriel.
Kwa sababu kuna mawe mle ndani kule. Sasa huyo mzee sasa kwamba tofauti na vile kwamba ambavyo umezoea kumuona tu ndani ya suti suti na nini.
Na hata unaona jinsi ambavyo amevaa mavazi yake
Ndio. Ingawa picha kidogo zimekuwa zikicheza cheza sana, lakini leo angalau kamera yetu kidogo imejaribu kumulika kuona kwamba Wakati mwingine je, wanakuwa hata na muda wa kupumzika?
zikicheza cheza, lakini tumemuona. Wa kufurahia mandhari.
Sasa hapo na anajaribu kuangalia, kumbe mambo yako hivi.
Kumbe ikulu hii ni nzuri hivi.
Basi. Kwa hiyo mimi nimependa pozi moja hilo pozi hilo.
Nimependa sana hiyo picha hapo Gabriel. Unaona? Na vile anavyoshuka, anashuka kwa ukakamavu.
Sawa, basi tuangalie sasa katika upande wa maoni ya mtazamaji ambaye tumemwalika kutumia maoni yake.
Na kwa kumkumbusha tu mtazamaji, hiyo ni ndani ya Ikulu ya Chamwino, kuna eneo lenye mawe.
Vitu alivyokuwa akivimisi nadhani alivyokuwa da. Sasa ameenda Dodoma, vitu vingine amekutana na madhari nyingine.
Mandhari nzuri kweli kweli. Gabriel, moja kwa moja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.